Yes, ni ukweli wa mambo kwamba watu wengi wamekuwa wanaamini kuwa penzi la Ankali Shamte pamoja na Mama Dangote bi mkubwa halipo tena. Yani hii ni live kabisa au vipi bwana? Nafahamu hata wewe huenda umekuwa na doubt mingi mingi, unajiuliza pia kama hivi penzi lipo kweli, lakini leo Uncle Shamte amekuja na majibu kwa kweli ambayo ulikuwa unatamani kufahamu kama hawa jamaa bado wako pamoja. Na moja kati ya maombi yangu nafikiri yamekuwa yanajibiwa vizuri. Mimi nimekuwa nazungumza mara nyingi sana kwa namna ambavyo naona inaleta picha mbaya kwa maana ya age alionao Mama Dangote sasa hivi kuanza kubadilisha baba tena wa Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena. Nilikuwa natamani pia akimpata mwanaume mmoja kama Uncle Shamte sasa hivi basi wamalizie uzee wao mpaka watakapo kwenda kuzeeka huko mbele. And in case maybe hufahamu tu ni kwamba Mama Dangote alishatupa jibu kuhusu yeye kumzalia Ankali Uncle Shamte kwa sasa hivi. Ninyi ambao mlikuwa mnasubiri mambo za ujauzito na nini, Bi mkubwa aliwahi kutujuza pia kwamba tusidhani hata kama anapenda sana hizi drama eti yeye ni umri wetu, yani sio age yetu yeye wa kuanza sasa hivi kupapatika na mambo za kupata ujauzito. Hizi mambo akawaachia kina Zuchu, kina Esma, hawa kina Paula ambao wanazaa sasa hivi. Yeye mwenyewe alisema kwa age alionayo sasa hivi hategemei kama anaweza akamzalia Uncle Shamte mtoto, wao watabaki kuenjoy tu. Alisema wakipendana wao inatosha, lakini sio lazima wazae mtoto. So kama Uncle Shamte alikuwa anatamani kuwa na kuconnect damu kabisa, ile udugu wa damu kwa Mama Dangote, kwake imekuwa changamoto. Lakini pia I think ni kwa sababu ya changamoto za age. And you know that pia kwamba kwa umri wa mwanamke kuanzia miaka 45 na kuendelea hivi, suala la kuzaa watoto huwa linakuwa changamoto sana. And that's why pia mara nyingi watu wamekuwa wanaamini kwa upande wa ndugu yetu kule Shakib South Africa inaweza kuwa changamoto pia kwa sasa hivi, kwa kama anatamani kuzaa pia na Zari the Boss Lady, kwa Zari sasa hivi miaka imeenda bana, japo amekuwa anajiweka kama binti mdogo kabisa kwa namna ambavyo anajijali, anajitunza na nini, sio mbaya, lakini suala la yeye kumzalia Shakib inaweza ikawa changamoto kidogo, japo siku hizi bado mtu anafikisha miaka mpaka 50 huko, lakini na bado anakuwa anaweza akazaa. Lakini nimekupa hiyo fahamu pia Mama Dangote sasa hivi miaka yake imekwenda, yuko na miaka kama 55 plus hivi. Kwa hivyo sio rahisi kumzalia Ankali mtoto, lakini Ankali pia yuko na miaka 40 na kitu kwa Mama Dangote pale. Kwa hivyo yeye as you know pia wazee wetu wanasema ng'ombe hazeeki maini. Mwanaume hata akiwa na miaka 90 huko anaweza bado wa kumzalisha mwanamke, lakini mwanamke inakuwa ni changamoto. Nafikiri hii ni kwa sababu yeye pia ndiye anayekaa na kiumbe miezi 9 tumboni na harakati za kujifungua, unajua tena huwa ile ni nusu kifo anaita. Kwa hivyo imebidi kuwe na limit ya miaka. Mwenyezi Mungu aliumba dunia na mambo yake bana, anaelewa mwenyewe kwa hesabu zake alizopiga, akaona hapana, mwanamke huwezi kuendelea kubeba mimba ukiwa na miaka mpaka 50 na kitu huko. Hapo umenielewa vizuri. Basi nikurudishe kwa Ankali Shamte na kile kitu ambacho ni ukweli kidogo hapa katikati bana. Penzi la Mama Dangote lilileta stori nyingi sana kiasi kwamba imekuwa kwanza tofauti na mwanzo, na hili pia nafikiri mimi nilidhani Mama Dangote kutokana na changamoto ambazo anapitia kwenye utu uzima wake, watu ambao wanazungumza kuhusiana yeye na mapenzi yake, ameona lisiwe penzi la mtandaoni, lakini stories zilizokuwepo hapa down pia kulikuwa mambo mengi kwamba ili penzi halipo tena na nini, but ninadhani kulikuwa na ups and down kwenye penzi hili, zile kukosana ni vitu vya kawaida sana, kwa sababu tumeona mara nyingi Uncle Shamte hapo katikati alikuwa busy sana na mitikasi zake za viwanja huko Kisemvule na nini, and kuna muda watu walianza kuhisi pia kama anatoka pia na mama moja hivi, nafikiri sijajua jina lake, lakini nakumbuka kitu kama Mama Orange hivi, mama ambaye alikuwa anamfanyia pia kazi, watu wakasema huyu ndiye bebi mpya wa Ankali, wa Uncle Shamte. Lakini hapana, ukweli wa mambo leo Uncle Shamte ameweka hadharani na bayana. Leo Uncle Shamte kwa mara ya kwanza, nafikiri kwa mara ya 5 kama si ya 4, anashare video akiwa na Mama Dangote. But kwa story ilivyo mbaya ni kwamba anachokifanya Ankali imekuwa tofauti, akifanyi pia Mama Dangote. Hii ndio imekuwa doubt ya watu wengi. So ni kama Ankali kujipendekeza pia kumekuwa kwingi bana. Kama ujuavyo bana, taifa la Tanzania wanasema dam, umekuwa unajipendekeza sana anko, au vipi? Sio kesi. Wakati mimi nazungumza hivi, sio kaniona nabonga sana. Kuna Watanzania pia unaweza kuwasikiliza hapa na kwa kile ambacho wamekizungumza. Huyu hapa yeye anaitwa Abina Mubuhati.
Yeye amesema hongera Mama Dangote na Uncle Shamte, kwa kweli nimemisi hii kapo, mlikuwa muonekani muda mrefu, leo nimewaona na nimeamini maneno ya watu ni sumu. Watu walisema penzi halipo tena, hivyo tena binabu hati fahamu. Ramazani Shauri unasema endelea kujipendekeza anko, hakuna namna, maisha ni magumu kweli huko mtaani, hapo umepiga penyewe kwenye mshindo. Ai. Aya bwana, ndio hivyo tena, utafanyaje? Unajua mwanaume ukiwa na pesa, ukiwa huna pesa na mwanamke anaonekana amekuzidi mtonyo, inakuwa changamoto sana. Peji Zufa unasema walikuwa wanaonekana anko mdogo, sasa hivi wapo sawa bana. Da, mapenzi haya yaacheni tu nyie. Salma Saif wewe unasema Watanzania mna maneno ya karaha, mnapenda shari tu kwenye maisha ya watu, hampendi kuwaona watu wanaelewana na kupendana bana. Hawa ni Watanzania, bora hata kama umewajua ndio walivyo bana. Wao mambo ya watu kupendana kwao ni sumu, hawapendi kabisa. Kazaura Jumbe, wewe pia umeandika kitu hapa, ni vizuri Watanzania wakikuelewa. Umeandika jamaa yangu Shamte anakuonea wivu sana, unakula tu maisha jamaa yangu bila hata kutoa jasho, we kazi yako upate karanga mbichi na mio. Raha kweli kweli bana, hivyo tu. Mimi najua siku yako inaenda poa sana unapomwona Ankali akiwa na bi mkubwa ana enjoy pamoja, lakini kwako pia inakupa vibe ya kutamani kuingia kwenye mahusiano wewe ambaye uko single bana. Mapenzi ni popote, lakini pia mapenzi ni age yoyote ambayo wewe uko nayo. Acha kujiona umezeeka, tafuta mbabako mmoja, pendaneni, mnogeshe dunia bana. Si unajua tena duniani hapa bana hatujaja kucheza sisi. Bana, tujaja kucheza sisi. Huyu hapa anasema nawaombea kwa Mungu tupate maybe kama itawezekana hata katoto kamoja ka kumbukumbu cha hii kapo, undugu tuboreshe. Unajua mpaka sasa hivi bana Ankali akisema yeye ni ndugu kina Diamond ni damu zake, ndugu zake, yani sijui inaeleweka. Ile undugu kabisa wa Mama Dangote kwake bado ni changamoto brother. Lakini sio kesi, nafikiri hivyo tu. Dangote mwenyewe anaona kama tutaleta mtoto hapa bana, mniache haya. Sema hizi ni comments za wadau, huwa napenda sana kupita nazo. Sema kuna zingine zimekaa kinafiki sana, inabidi tuachane nazo, tuminye tu, si ndio? Endelea kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya maoni ya jumbe hapo down, imeandikwa comment, click ndugu yangu. So niandikie kile kitu ambacho utakuwa nacho, itakuwa inavutia ile kinoma noma. Nyumbani kwetu Bongo TZA kwenye ardhi ya Mama Samia. Mimi naitwa SAMBA. Ninayo furaha kubwa sana siku ya leo cause mimi niko na wewe na tuna enjoy ile kinoma noma. Press ya kuniandikia jumbe imeandikwa comment, click hapo down ndugu yangu, then twende sawa. Andika kile kitu ambayo uko nayo, mimi nitavutiwa nayo ile kinoma anoma. Let me say now today hapa. I'll be back soon.